Baada ya kupokea taarifa ya kifo cha msanii Haitham, na hapa tulipo ni nyumbani kwa mumewe, mahali ambapo alikuwa akiishi na ndipo ambapo msiba upo, na aliyeko pembeni yangu ni msemaji ambaye anazungumza kwa niaba ya mumewe kwa hivi sasa, pamoja na kuelezea taratibu zote za msiba. Sasa tubidi kupatia update kidogo kutoka kwake, lakini pia kufahamu matukio mbalimbali ambayo yataendelea mahali hapa, kwani baadhi ya watu maarufu wameendelea kufika na kutoa salamu zao za pole, huku ikitarajiwa siku ya leo, jioni ya leo ndio atazikwa. Bana kaka, poleni.
Ashapoa.
Unaitwa nani?
Naitwa Beniq Johnson.
Wewe na marehemu ama mume wa marehemu uhusiano wenu ukoje?
Ni family friend na pia nilikuwa kama sehemu ya management ya Haitham. Yeah.
Okay. Tumesikia taratibu zinadai ya kwamba leo atazikwa jioni. Makaburi na utaratibu mwingine kwa watu ambao hawajajua utaratibu ukoje?
Utaratibu ni kwamba watu watatoka hapa mida ya saa 8 na wengine kama wako majumbani wanaweza kusogea katika msikiti wa Maamul pale Upanga, ambapo pale itafanya ibada. Baada ya hapo saa 10 atapumzishwa kwenye makaburi ya Kisutu. Yeah.
Okay, sasa makaburi ya Kisutu, watu wataondoka wote hapa nyumbani ama mmeandaje?
Tumeandaa usafiri kwa watu watakaokuwepo hapa na wengine hawezi kujua, labda wako kwenye mihangaiko watataka kutokea huko huko walipo. Kwa ni jambo ni suna kushiriki mazishi. Kwa hiyo mtu yote anakaribishwa, atapata nafasi ya kufika inshallah tajumuika naye Kisutu.
Sawa. Kulikuwa kuna maswali mawili matatu. Mwanzoni ilisemekana msiba upo kwa mama yake, wengine wakasema msiba uko hapa, kwa kuwa kuna hizo misunderstanding. Labda msiba mahali ambapo umewekwa rasmi ni hapa hapa tu, ama wengine wanaweza hata kwenda kule kwa mama yake.
Kwa sababu Haitham ni mtu wa watu na Boshen ni mtu wa watu. Ataojisikia kwenda kuwapa pole kule kwa mama sio mbaya, hata kuja huku sio mbaya, kwa sababu wote tutajumuika kwa makaburini na lengo letu wote ni moja. Kwa hiyo hakuna ubaya. Yeah, ukifika kule, ukifika huku, utakuwa umefika umeshiriki mazishi.
Sawa. Kuna taratibu zozote nyingine ambazo umepokea taarifa kutoka kwa wasanii labda waliojiandaa, kuna kitu wametaka kufanya ama wameshafanya?
Niliwasiliana na brother Sogi. Kuna michango tu ya wasanii kama chama chao alituma. Kwa taratibu nyingine sijajua kinachoendelea kwa sababu msiba umekuwa ghafla na siku bado zipo. Kwa hiyo michango ya wasanii tumepokea kupitia kwa brother Sogi, ameiwakilisha. Sasa yanayoendelea kwao, kwa labda wameweka group lao, hatuwezi jua kwa sababu kuna kuja kumpa pole Bosheni, kuna kuwapa pole wazazi wake Haitham. Kwa hiyo labda wanajipanga kwa tukio lingine. Kwa hiyo sio mbaya.
Na michango ni imetolewa kwa sababu ilikuwa imechangwa kwa ajili ya matibabu au kwa ajili ya jambo hili au imeunganishwa yote?
Mara kwanza michango ilitoka kwa sababu ya matibabu. Lakini mchango nilopokea mimi leo wametusaidia kama tutakwama kwenye usafiri na vitu vingine. Mara ya kwanza brother Sogi aliniambia alimtumia Boshen kama Boshen 400,000.
Sema ni fedha ambayo imechangishwa na wasanii.
Yeah.
Na mara ya pili hii ambayo umeipokea kwa ajili ya kusaidia shughuli za mazishi?
500,000. Yeah.
Okay. Hizo zote zimetoka kwa wasanii.
Yeah.
Sawa. Kuna lolote ambalo unaamini kama wasanii au nyinyi kama familia mlikuwa mnahitaji nguvu kutoka kwa wasanii na wadau ili kuwezesha kufanikisha ili kwa nani zaidi?
Msiba si jambo dogo, ni jambo linalokujaga ghafla. Kwa hiyo yeyote atauguswa, atataka kushiriki, tunamkaribisha tu, kwa sababu kuna watu wataendelea kubaki hapa, kuna mahitaji yataendelea kuhitajika. Kama mtu ataguswa, sio lazima, kama ataguswa anakaribishwa.
Okay. Marehemu ameacha watoto wangapi?
Mtoto mmoja. Yeah.
Bado alipata na huyu mume wake na walifunga ndoa.
Yeah. Ni mke wake kabisa wa ndoa. Yeah.
Sawa. Kingine ambacho natamani kuwafahamisha Watanzania kuhusiana na marehemu ama mazishi ile.
Ni kuwashukuru kwa kila mtu kwa nafasi yake, walipambana kuipigania afya ya Haitham, lakini Mwenyezi Mungu alimpenda zaidi. Sisi tunashukuru kwa ushirikiano wao, ni mkubwa sana waliouonesha, lakini tumejifunza kwamba thamani ya mtu ipoge mwisho. Yeah, kwa hiyo tunashukuru kwa kila jambo.
Sawa. Na ile sababu ya iliyotajwa ya maradhi yaliyopelekea kifo chake ilikuwa ni kitu anaumwaga kwa muda mrefu ama ni ilitokea tu hivi karibuni na ikawa ghafla?
Sasa Haitham ni kwamba mara zote tulikuwa tupo pamoja, ni mtu ambaye alikuwa umuone kama anaumwa, Na yeye mwenyewe alikuwa jioni kama anaumwa. Kwa hadi kumfika mauti ni kama ugonjwa ndani ya siku 8 tu. Yaani alipata homa ghafla, watu wakachukulia homa, watu wakapelekwa hospitali ya kawaida. Hali ikabadilika, akapelekwa hospitali nyingine, hali ilipobadilika akapelekwa Temeke, Temeke pale ndo akawekwa ICU mpaka mauti unamfika alikuwa ICU. Yeah.
Poleni sana.
Tushapoa.
Ulimsikia ni msemaji wa familia kwa hivi sasa ambaye amekuwa akisemea hasa kwa upande wa mume wa marehemu Boshen, ambaye na hapa ndipo msiba ulipo Tabata Kimanga, si ndio eh? Na mtu anataka kufika anatakiwa ashukie Kimanga kabisa, alafu ndo
Kuna ukitokea kwa mfano unatokea Segerea au mjini unashukia sehemu moja inaitwa Njia Panda Doni. Yeah.
ukiulizia tu kwenye msiba Sawa.
Unafika ya.
Tutaendelea kukuletea update mpaka muda wa mazishi pale utakapokuwa umefika, na tutajoin kuonyesha kile ambacho kitajiri kwenye maziko yake. Lakini kwa hivi sasa watu mbalimbali wameendelea kufika, wakiwemo watu maarufu, wadau wa kwenye muziki na watu wengine mbalimbali. Kana sisi vizuri kwa ajili ya update mbalimbali. Mimi naitwa Vido.